Kwa vyombo vya serikali ya kuwa wakati huu tutakuwa na uchaguzi wa amani. Hakuna mtu ambaye atatisha mwingine, hakuna mtu ambaye anasema yeye ni mtoto wa kambo kando ama atastahili kuwa Mount Elgon. Sisi zote ni watu wa Mount Elgon na kura yetu itakuwa ni ya amani na tutachagua viongozi ambao watapeleka Mount Elgon mbele, kwa sababu muhula umepita, miaka 20 imepita, Mount Elgon imerudi nyuma kwa kuchagua wagombeaji wa fujo ambao hawasaidii na hawatetei maslahi na masuala ya watu wa Mount Elgon. So tuna imani ya kuwa uchaguzi mdogo wa Ford Kenya utakuwa kwanza wa amani, utakuwa wa haki na kila mtu amejipanga. Mgombea anasema mgombea mwamba huvuta upande wake. So mimi nina imani aidha kwa option ambayo chama itachagua kufanya uamuzi wa nomination, nishajipanga, niko tayari na nitashinda bila wasiwasi kwa margin kubwa, ili nidhihirishe kuwa tarehe 9 mwezi wa 8 pia nitashinda kiti cha ubunge cha Mount Elgon bila wasiwasi.